Ndani ya Warehouse jioni ya leo.
Ni rumors zile pale. Kwa kweli unafikiri kwamba hao ni mastaa ambao walikuwa na rumors nao ni sahihi kwa kweli?
Shout out to kila mmoja. Uncle T, I see you.
Kwa kweli mi nadhani leo tumekuja kwa ajili ya Sugar ya.
Lakini pia Official I see you.
Tumekuja kuongelea mambo mapya, vitu ambavyo tayari tumeshazoea kuvisikia kwenye media.
I see you Larry. Alia kutoka Switch asante sana, I see you.
Sidhani kama ni busara kuendelea kuviongelea, na vingekuwa vina maana basi vingekuwepo.
Na kila mmoja ambaye yuko hapa, shout out kwenu.
Kwa kama havipo havihitaji.
Unatamani labda kuwa kwenye mahusiano na msanii mwenzako?
Lakini pia naomba nitoe shout out kwa main sponsors wetu ambao wametuwezesha usiku leo.
Yeah. Mimi nimesema atakayenijalia Mwenyezi Mungu, awe ni msanii, awe ni mwanamuziki, awe ni mwimba gospel, awe ni nani, lakini Mungu atakayeniletea nikajua kwamba huyu anafaa kuwa mume wangu, basi atakuwa mume wangu.
Shout out to Warehouse Arena, shout out to Sabi Wine, shout out pia to Johari Tanzania Gym, bila kuwasahau Jizo Sound,
Kwa kweli tumeona collaboration yako na Nandy ambayo ulifanya
Yeah.
lakini pia shout out
mwaka jana. So
Oh yeah.
to King Empire, shout out to T Lasha Mix.
sema kwenye show ya leo ya Valentine's Day uta perform pamoja na Nandy.
Maybe yes, maybe no.
Naambiwa wanawake maji ya kwanza ndio wanakazi.
Kuna surprise nyingi sana. Yeah, tunaweza tuka perform kwa sababu ngoma yetu ni moja ya ngoma ambazo zimefanya vizuri sana.
Shout out pia kwa Elevate Experience, People Security, bila kusahau Crown
Yes.
Kwa kweli leo kwenye comment za mastaa ambao wamewawishi wapenzi wao, tumeona
Media. Shout out to Buzi I see you and everybody.
Yeah.
Diamond Platnumz akiwa amemwishi Zuchu na kuandika ujumbe mzuri.
So right now, ladies and gentlemen, show yetu leo inakwenda kuanza
Kwa kweli ujumbe ulisoma. Kwa hiyo kuna kitu gani ambacho
Yeah, niliona.
Shusheni maiki hizo mkaongee
ya
na kila mmoja
vizuri.
kuna kitu gani
Shusheni maiki
yuko
ambacho
kidogo.
hapa kwa ajili ya kuweza kumsubiria huyu
ulikinote kwenye hiyo comment ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu?
Si ni mapenzi tu.
ambaye muda si mrefu atakuwa on stage.
Sijanoti chochote zaidi ya kwamba watu wanapendana.
Alianza game yake ya muziki mwaka
And it's a beautiful thing.
Unafikiri labda mwaka huu unaweza mwaka
2016 akitambulishwa na ngoma yake ambayo kwa jina la
Sasa sijui mambo ya watu, sipo kwenye maisha yao.
lakini unatamani
Nagusa
Yeah, wao ndo wanajua wataoana, wataoana their life. Hayo ni maisha yao personal. Wakiamua kutushirikisha watatushirikisha, lakini hatuwapangii chochote.
So miaka 8, almost miaka 8 mpaka leo hii ameendelea kuwa on top.
Umekuwa na bidada Lulu, umekuwa na urafiki mkubwa kati yako wewe na Nandy
Mtoto wa kike anayeweza mambo mengi
Yeah.
na mpaka mkatoa ngoma.
sana kupitia industry ya muziki wa Bongo Flava, ambapo maudhui yake ameweza kufungua
Nandy yuko kwenye ndoa, unajifunza nini kupitia kwake?
Jifunza kwamba watoto wa kike pia jamani, tunastahili ndoa wasanii,
record label, msanii wa kike pekee kutokea Tanzania ambaye anamiliki record label
Shusheni maiki chini
kwa sababu
mpaka
wazee.
kuna watu ambao fikra zao
Shusheni maiki chini kidogo.
Record label ambayo tayari imeshazalisha msanii kama Yammi ambaye tumemuona kwenye stage hii hapa ya Sugar Bar.
wanaamini kwamba ukishakuwa mwanamuziki, ukishakuwa ni maarufu, wewe hufai kuwa mke, hauna sifa za mke, labda kutokana na jinsi ambavyo wao wanafikiria na kuwaza.
Sio kutoka makofi mengi sana, kwa sababu sio rahisi kwa mtoto wa kike kuweza kumaintain kuwa on top kwa miaka si chini ya 8 kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava.
Wanachoamini kwamba kila wanachokiona kwenye mitandao lakini kwamba kuna muda tunavionyesha tofauti na ambavyo wanafikiria wao. Kwa hiyo yeah, inaonyesha kwamba amekutana na mtu ambaye ni soulmate wake, hajakurupuka, ni mtu wake wa siku.
Kwa watu wa Bongo kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava watakuwa sio rahisi kuweza miaka 8 kwenye game na still on top.
Kuna changamoto ipi ndoa za mastaa wengi zimekuwa hazidumu?
Kwa kweli mimi sijawahi kuwepo kwenye ndoa, kwa hiyo sijui changamoto ni nini.
So right now, ladies and gentlemen, make some noise kwa Queen herself, the one and only, our African princess.
Ningekuwepo kwenye ndoa, nikiingia kwenye ndoa na mimi yakanikuta au hata nisiponikuta, nikiwa tu kwenye ndoa nitaweza kuongelea sana kuhusiana na watu walioolewa kwenye ndoa. Mimi hiyo ndoa sijaingia, nawezaje kuongelea watu walioolewa? Ndugu yangu atafuta maneno.
Yo!
pia kuna mjadala kwamba East Africa Tanzania wamejaliwa na warembo.
Make some noise kwa Nandy!
Pia wewe ni mrembo. Katika warembo 10 au wasanii macelebrity wa kibongo 10, unajiweka nafasi ya ngapi kwa urembo?
Yeah. Na sasa hiyo niwaachie mashabiki na nyinyi ambao mnaniuliza, kwa sababu nyinyi ndio mnaniona. Mimi binafsi yangu naweza nikajipangia vile ninavyoweza, lakini nyinyi ndio mnaweza mkaamua kwamba huyu akae 5, huyu akae 10, huyu akae ngapi. Mimi kwa nafasi yoyote itakayowekwa nitapokea na nitashukuru, kwa sababu mimi binafsi yangu naamini ni mrembo. Kwa hiyo mtu akiniweka nafasi yoyote nitaipokea.
Hivi isha kutokea labda kugombewa na wanaume bongo bongo wasanii kwamba nataka kuwa kimapenzi na wewe?
Halima, yani binafsi yangu mimi kusema kwamba eti kugombewa, hayo ni maisha ambayo yangu tu, lakini sijawahi kufanya watu wapigane au ni nini.
Isha kutokea ni
No, it's happened, lakini haina maana sana.
ulikuwa unagombewa na mastaa wa muziki au wa filamu?
Sio mastaa jamani.
Ni vigogo wenye hela zao.
Hapana. Hapana. Basi tufanye hajawahi kutokea.
Kwa nini tusifanye imewahi
Ambayo
Maswali
kutokea?
unatuficha.
na kifua kuongea muda mrefu siwezi.
Ni kweli isha kutokea hiyo?
Haijawahi basi.
Na ametuambia kwamba sio na wasanii, ni watu watakuwa wenye hela zao.